Jirani yangu nimekukosea nini? Kila unachokitaka jirani, mimi ninakupatia. Kila unachokitaka jirani, mimi ninakupatia. Mimi ninachokuomba jirani, wenzangu wanikatalia.
Nipende kwanza kumtambulisha mshauri ama supervisor wa majaji ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Miss Ilala, ndugu Juma Pinto. Nimtambulishe Chief Judge ndugu Ben Kisaka. Nimtambulishe Judge Lemutus William Malechela. Nimtambulishe pia Judge Saidi Mdawe.
Naitwa Nuru Omari na miaka 19, ni mhitimu wa kidato cha 4. Napendelea kuimba na kujumuika na watu tofauti. Matarajio yangu baadaye ni kuwa mwanamuziki wa kimataifa. Vazi langu la ubunifu nimebuni mwenyewe. Asanteni na karibuni.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naitwa Mary Henry na miaka 21. Ni mhitimu wa chuo cha Bandari. Napendelea kujumuika na watu mbalimbali na kutunga hadithi. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mfanyabiashara bora wa kimataifa. Vazi langu la ubunifu nimebuniwa na Paulina Komba. Asanteni na karibuni.
Mabibi na mabwana, habarini za jioni. Naitwa Najma Charles Maregesi na miaka 19, ni mwanafunzi wa chuo cha Macmillan. Napendelea kuogelea, kusoma vitabu mbalimbali na kujumuika na watu. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwanamitindo bora wa kimataifa. Vazi langu la ubunifu jioni ya leo nimebuniwa na Sheldon J. Kaparata. Asanteni na karibuni sana.
Vile vile Shukuru Reds CXC Africa chini ya Charles Yamka, Fredito Mopao, akiwakilisha Fredito Entertainment. Huyu jamani mdau mkubwa sana wa mambo haya. Asante sana Mopao. Vile vile nimshukuru sana Papa Nevada, na kati ya Nevada Barbershop, Kitwe General Traders, Salute 5 chini ya Mdoe Sile, Global TV chini ya Global Publishers,
Unajisikiaje kuingia top 5? Okay, basi bila kupoteza muda, hapa mbele yangu nina maswali na swali litakuwa ni aina moja. Kila mmoja atajibu swali hilo hilo, halitabadilika. Na tutaanza kwa namba.
First of all, I would like to advise them to educate the society. As the society, we have to know that beauty pageant is not only walking on platform and smiling, but the society should know that beauty pageant is between intelligence and also beauty with a purpose. My second point, I would like to advise the committee of Miss Tanzania also to increase other agents from other industries to come to share new ideas and also to improve the vision of the Committee of Miss Tanzania. Thirdly, I would like to advise the Committee of Miss Tanzania to allow or to talk to the Tanzania Foods and Drugs Authority so that they could bring original products for the beauty pageants to use as to be natural and African beauty as I am. Thank you.
Mrembo namba 7, unapenda kujibu swali kwa lugha ipi?
Kiingereza tafadhali. Thank you, judges, for the question, and I will answer as follows. Good evening, everyone. Firstly, I would like to congratulate the Committee of Miss Tanzania for doing a great job ever since they took over the contest. Secondly, my opinion or advice for the Committee of Miss Tanzania is to bring the professional trainers from the countries which have been successful in the industry worldwide in order to share experience and learn more. Thank you.
Miss Tabata 2014, mabibi na mabwana, ni mrembo nambari 9 Ambasia Maliy.
General Traders. Asanteni sana wadau, asanteni sana watu wa blog, asanteni sana washabiki.
Asanteni sana ndugu zetu mliokuwa mkitusapoti hata miaka ya nyuma, kina Beni Kataluga na wengine. Asanteni sana. Na sasa ninakaribisha Kisigino Twanga Pepeta watakuwa wanapiga wakati washindi wetu wakipata picha ya pamoja. Na nimeambiwa ya kwamba wale wote.